Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Haya yote ni yeye ametenda, wala sio kwa akili zetu, wala sio kwa nguvu zetu. Mungu anapoandaa ibada ni mwaliko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna sehemu mbalimbali katika dunia hazipati hizi nafasi, lakini tunapopata nafasi kama hizi usichukulie poa. Yes, na imani kila mmoja ana furaha na ana kitu ambacho kimeshaanza kubadilika ndani yake.
Amen.
Kila mmoja alivyoingia hapa sio ni tofauti sana na alivyokuja, si ndio? Kwa dakika hizi chache. Amina. Haleluya.
Amen.
Unajua kuna neno moja huwa ninapenda kulisoma, lakini ninapenda sana kuambia watu ambao ninakutana nao au ninawasiliana nao. Huwa napenda kusema kwenye ule mstari wa kitabu cha Wafilipi 4 mstari ule wa 6. Neno la Mungu linasema kwamba msijisumbue kwa neno lolote. Hilo ni neno ambalo limenisaidia sana kwa kiasi fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna ambavyo sisi kama watoto wa Mungu tunatakiwa tuishi, lakini sisi tunajisumbua sana na mambo yetu bila kumshirikisha. Anasema kwamba haja zako na zijulikane na Mungu. Wewe haja zako zinajulikana na wazazi na mwenza wako na marafiki, lakini haja zako Mungu hazijui. Kwa ndio maana unajikuta watu wanasumbuka, wanahangaika. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni neno, Biblia inasema kwamba neno la Mungu li hai, tena lina nguvu. Ukilichukua neno la Mungu kama lilivyo, lina uwezo wa kubadilisha maisha yako na watu wakafikiri kwamba kuna nguvu nyingine unatumia. Mfalme wa siku yuko hapa. Mzee wa siku yuko hapa. Haleluya. Na kama hujaanza kufili hicho, ina maana kwamba upo mwilini. Mungu ni roho. Nao wamwabuduo imewapaswa kumwabudu katika roho na kweli. Ili uweze kuwasiliana na Mungu lazima uwe rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokuwa hapa, hakikisha uko rohoni. Usije ukashangaa mbona kuna taa fulani, mbona zile zinawaka za kijani, mbona za blue, mbona sasa hapa wangeika. Achana na hizo habari. Tukishamaliza mkesha wewe ndio uanze kupekua, mbona hii rangi nyeupe, mbona hichi kitu. Sasa hivi dili wewe ni wewe na Mungu, Mungu na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani katika kila kitu ambacho kinaendelea hapa, maanisha. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna maana yoyote wewe kuacha kitanda kula alafu uje kufanya mchezo hapa. It's better ungelala. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kimoja nilikuwa ninakitafakari juzi. Just imagine, shetani alifanya vita mbinguni. Alipofanya vita mbinguni akatupwa wapi? Duniani. Sasa unafikiri kwamba wewe uko sehemu ya amani, pamoja na kwamba uko nchi ya amani. Bwana Yesu asifiwe. Yule jamaa ambaye alileta vita mbinguni akatupwa duniani, ndio mfalme wa hii dunia. Do you think kwamba uko safe? Hauko safe. Ndio maana kitabu cha Waefeso anasema kwamba vita vyetu si juu ya damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokuwa katika mkesha huu, kila kitu kinachoendelea hapa kuwa active. Usiruhusu hali ya usingizi, hali ya uzembe, hali ya kushangaa shangaa, kwa sababu unaweza ukapata ataki nyingine ambayo sio nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Katika kuomba omba, katika kusifu sifu, katika kuabudu inua roho yako mbele za Mungu. Mfanyie Mungu ibada. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Yes, Yesu ni mzuri sana. Katika mtu ambaye unatakiwa utembee naye perpendicular, uwasiliane naye kila wakati, uzungumze naye kila wakati ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivi unajua kwamba Mungu huwa anazungumzaga na wanadamu? Na akizungumza na mwanadamu, wanadamu anakuwa hai. Na sehemu nyingine katika Biblia inasema kwamba kaeni ndani yangu nami ndani yenu, ndipo mtakapozaa sana. Hakuna kitu ambacho tunaweza tukakifanya kwa akili zetu kama vijana. Hakuna. Pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya jambo lolote.
Bwana Yesu asifiwe. Hata tusome degree 3 4, without Jesus we can't do anything in this world. Kuna namna ambayo vijana wame, yani it's like ile overconfidence kwamba sihitaji Yesu, kwamba mimi pamoja na uzuri wangu na akili yangu na pesa zangu it's enough. Nikipata mume au mke mwenye hela it's enough. Lakini huyo mume au mke mwenye hela siku hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Utajua kwamba Yesu ni yeye yule jana na leo. Mungu ni yule yule jana na leo na hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bora ukose vyote mwanangu, bora ukose vyote in this world, lakini uwe na Yesu. Yesu ni wa nyakati zote, wa nyakati zote zote. Sikuambii nadharia, nakuambia experience. Ni wa nyakati zote. Na Yesu huwa anazungumza, ukimkaribisha ndani ya moyo wako anazungumzaga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Nina imani kila mmoja yuko vizuri. Hatuna haja ya kutambulisha sana sisi ni akina nani. Lazima mzee wa siku azungumzwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina yangu, kwa wale ambao hawanifahamu, naitwa Mwalimu Glory Kwayu. Nimeokoka na mpenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nazungumza haya nikiwa najiamini kwa sababu hamwezi kunifanya chochote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Yes, lazima umaanishe unapokuwa na Yesu na usiwe na haya. Unapokuwa wanasema kwamba mimi Bwana, mimi nina dhambi fulani, nina kitu fulani. We njoo hivyo hivyo kwa Yesu, ndo anakutaka hivyo hivyo jinsi ulivyo. Wakati unaendelea naye atakutengeneza along the way. Bwana Yesu asifiwe. Huwa nawapaga watu story ya Sauli. Sauli alikuwa ni mtu anaua watu na kutesa watumishi wa Mungu. Lakini ndio Mungu alimtokea na akambadilisha, na ndiye mtu ambaye ameandika vitabu vingi katika Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alisimama na kazi ya Mungu effectively, akaitunza imani. Sasa wewe usijione na kadhambi kako kadogo ukasema kwamba mimi Yesu hawezi kunipokea. Yeye alikuja kwa ajili yako, alikuja kwa ajili ya wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usianze kujisikia vibaya, ukoona kama vile mimi hamna kitu ambacho kinashindikana. Maadamu umeamua kwamba mimi ninamtaka ndani ya moyo wangu, atakuja na afanye makao ndani ya moyo wako, ndani ya maisha yako, na from there maisha yako yataanza kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Na siku Mungu akajua kwamba moyo wako unampenda, utaanza kuona mkono wake kwenye maisha yako. Hakuna siku ambayo utaona umepungukiwa. Kila kitu kitakuwa kinaenda, kwa sababu atakuwa anajishughulisha sana na mambo yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usijichukulie wewe. Unajua kuna ile hali ambayo mtu anajichukulia yeye ni mtu wa ziada sana hapa duniani. No. Wewe sio extra person in this world. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mtoto wa Mungu kabisa. Wewe ni wazo la Mungu kabisa. Wewe ni biashara ya Mungu kabisa hapa duniani. Kwa hiyo usijichukulie kitu cha ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha kuandaa ibada hii ya vijana, na tumeuona mkono wa Mungu kikweli, sio kwa akili zetu, sio kwa nguvu zetu, ila ni kwa mkono wake. Bwana Yesu asifiwe. Niwakaribishe wote ambao mmefika kwenye ibada ya leo. Mjisikie mpo nyumbani kwa baba yenu. Amen. Sema amen. Haleluya. Unapokuwa nyumbani kwa baba yako lazima uwe happy. Yaani kunjua roho, kunjua moyo, kunjua sura, kunjua kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa happy nyumbani mwa Mungu. Unapokuwa happy kuna vitu vingine ambavyo vinafunguka pia, lakini ukianza kuwa umejikunja, unanyong'onyea, mbinguni haviingii vinyonge. Bwana Yesu asifiwe.
Acha kuwa na uoga uoga ule wa maisha. Haleluya. Sema niko nyumbani kwa baba yangu hapa, najua nitaondoka hapa na majibu yangu yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni usiku wa kubadilisha hatima na kutengeneza hatima za vizazi vyetu. Bwana Yesu asifiwe. Usifikiri kwamba hichi kitu kimeandaliwa. Inawezekana kuna mtu mmoja tu hapa, inawezekana ni rais wa nchi wa miaka 50 ijayo, waziri yuko hapa, sijui nani yuko hapa, ameandaliwa ibada yake tu hii, gharama zote hizi ni wewe. Jiambie ni mimi. Jiambie ni mimi. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Yes, kazi ni kubwa na bado ni mbichi sana. Mbichi sana. And from here it's non-stop. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanafikiri kwamba tumekuja kujaribu. Pia Mungu hajaribugi kitu na Mungu hasaidiwi kazi. Yeye akianza ameanza, huwa harudishi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimesemaje? Mpaka kizazi. Unajua moja ya kitu ambacho hamkijui, yaani unaweza ukawa umelala pale nyumbani ukafikiri kwamba vitu navyo vimelala, au Tanzania imelala, au saa nayo imelala. Shughuli zinaendelea. Na inawezekana kuna watu ambao wanaendelea kushughulika na kizazi chako, wewe hujui. Kuna watu wanashughulika na hatima za watoto wako, hujui. Utawaonyesha kitu baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe kuna watu ambao wameshakuona 10 years to come, 20 years to come, utakuwa nani? Wewe hujatafuta kujua wewe ni nani. Hujatafuta kujua nafasi yako mbele za Mungu na hapa Tanzania ni ipi. Bwana Yesu asifiwe. Ni huzuni na ni uchungu sana kumuona kijana wa Tanzania anaanza kuwa against nchi yake. Tunaanza kuona kizazi kinavyoharibika huko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Yaani usione nchi hapa, ione nchi 50 years to come, miaka 100 ijayo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unajionaje? Unajiona wapi na unawaona wapi watoto wako? Yaani kianzia kwanza kizazi chako cha kwanza, cha pili, ishia hapo cha pili, kitakuwa wapi? Utaacha nini? Kitakuwa na jina gani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo uko hapa kwa ajili ya kutengeneza nini? Hatima ya kizazi chako. Usijione uko kijana, yani usicheze na ujana hata siku moja. Mungu akikupa moment ya ujana, it's a time ya kutengeneza kila kitu ambacho kinahitajika kwa kizazi chako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haina maana wewe utoke kwenye familia maskini, alafu wewe tena ukaendeleza huo umaskini na watoto wako tena waje, yani maisha yanaanzaga kwenye kizazi chenu, maisha yanaanza kila siku. Hakuna siku ambayo kuna mwendelezo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema watoto wangu watakula mali yangu. Wajukuu wangu watakula mali yangu. Vitukuu vyangu vitakula mali yangu. Ngoja nikwambie, neno la Mungu linasema mzazi mwema ni yule anayeacha urithi kwa wanawe. Hakuna maana yote kuondoka hapa duniani umeacha watoto kwenye mateso. Hata kama umewasomesha, kuna maana gani kuja kumrithisha mtoto cheti cha chuo kikuu? So what next? Unakuja kumuozesha, unajua nimekusomesha. Umeacha nini? Christian, tunaacha nini kwa vizazi vyetu? Tunaacha nini kwa watoto wetu? Kusomesha ni jambo moja. Jambo la pili, unaacha nini? Bwana Yesu asifiwe. Tukimwangalia Daudi, alikuwa mfalme. Alimpenda Mungu toka akiwa kijana, toka enzi za ujana wake. Ndio maana akasema kwamba nilikuwa kijana, sasa ni mzee, sijawahi kuona mwenye haki ameachwa. Bwana Yesu asifiwe. Daudi hakuacha mambo ya ujinga.
Kwenye familia yake alimwacha mtoto wake mfalme Suleiman kwenye kiti. Wewe unamwachia mtoto wako nini? Alimwachia mali, wewe unaacha nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo jifikirie kwamba hauna time ya kupoteza. Hauna time ya kucheza cheza na maisha yako, kwamba kuna ile kauli wanasema kwamba life starts at 40. Who told you? Hii miaka yote 20, 30 umeichezea. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wanakuwa na zile mindset kwamba watu watatajirika au watafanikiwa akiwa na miaka 60. Nani amekwambia? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hutakiwi kuchezea ujana wako. Na sehemu nyingine anasema kwamba mtu awaye yeyote yule asiudharau ujana wako. Ukidharauliwa ujanani, utadharaulika mpaka uzeeni, mpaka kwa watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kuomba na kufunga na kuomba, wewe funga na kuomba, kutafuta mpaka umepata majibu kwa Mungu, mpaka umepata kile kitu ambacho Mungu anataka kukifanya hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Usikae tu tumeambiwa tulale masaa 8, tumeambiwa tule vizuri. Sawa, kula toka umeanza kula nini umeingiza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wengi wetu tuko, unaweza kukuta labda familia ziko sehemu fulani kulingana na maisha ambayo wazazi wetu waliishi. Yaani mfano mzuri kabisa. Sasa hivi meditate, chukua ile hali au picha ya nyumbani kwenu. Alafu jichukulie maisha yako sasa hivi. Utagundua kuna mahali unatakiwa usilale. Maisha ambayo baba yako na mama yako waliishi ndio yamekutengeneza umekuwa mtu kama wewe. Wangeishi sasa na neno la Mungu na kusudi la Mungu akaka, usingekuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe jichukulie ile picha ya nyumbani kwenu, angalia maisha yako ya sasa hivi, afu angalia maisha ya watoto wako na wajukuu wako na vitukuu vyako. Utakuwa kwenye hali gani? Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu kigumu, lakini ni kitu kirahisi sana ukianza kukichukulia kwa kumaanisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unajua kuna mtu aliniambia kwamba huwa unaongea taratibu. Ndivyo nilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Huwa unaongea taratibu, lakini kuna namna ambayo nikimaliza kuna kitu Mungu ameshakutengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Huwa unaongea taratibu. Kila mtu ana namna yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Amen. Ndio maana una mtu anaitwa mwalimu. Sasa mwalimu lazima aende kipengele kwa kipengele, kipengele kwa kipengele. Haleluya. Kwa hiyo moja ya kitu kikubwa sana, ukisoma katika kile kitabu cha Wafalme 1, naomba ufungue Wafalme 1 mstari ule wa kwanza. Hii ni historia ambayo Mungu mwenyewe alinifundisha nikiwa mlimani. Kaambia utazungumza hichi kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Moja ya kitu ambacho Mungu ana target sana kwa vijana ni vijana kufanikiwa, ni vijana kustawi, ni vijana kuendelea, vijana kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna maana yoyote ile kuchezea ujana alafu uje kusema sasa ndo naanza maisha. Alafu unaanza maisha kwenye misingi ya marafiki, kwenye misingi ya kidunia. Hakuna mahali utaenda. Wafalme wa kwanza. Sasa utaona jinsi gani na Roho Mtakatifu akusaidie na uelewe hichi kitu ambacho Mungu anakitaka kwenye maisha yako kama kijana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii ilikuwa ni Mfalme Daudi alipokuwa mzee kabisa.
Alikuwa ameshiba siku. Wafalme wa Kwanza sura ya kwanza kuanzia ule mstari wa kwanza na kuendelea. Tutafika hapo katikati, hapo nitakuonyesha mahali ambapo Mungu anataka uwe very serious. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ya kwamba Mfalme Daudi alikuwa mzee mkongwe. Nikisema mkongwe ni mtu ambaye tukikisia ni miaka karibia labda 90 na kitu huko 100, ni mkongwe. Mfalme Daudi alikuwa ni mtu wa vita kuanzia enzi za ujana wake. Alikuwa ni mkongwe, na maana ameshachoka. Hawezi kupigana vita, hawezi kufanya kitu chochote kile. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ikatokea mtu mmoja anasema sasa huyu jamaa, huyu mzee ameshazeeka, kwa hiyo ataacha kiti muda si mrefu atafariki, ataacha kiti, tutachukua kiti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu Daudi alikuwa na watoto, alikuwa na uzao. Alipigana vita, alimpenda Mungu, alikaa kwenye kiti cha ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise team, naweza mkakaa tu. Tutawainua baadaye. Mungu awabariki sana. Daudi alikuwa ni mzee sana, mkongwe sana. Kwa hiyo ilikuwa imeshafika muda wa kuachia kiti. Muda wa kuachia nini? Kiti. Wakainuka majamaa. Ukianza ule mstari wa 8, mstari wa 4, anasema naye kijana alimtafutia kijana, lakini anasema kwamba naye kijana huyo alikuwa mzuri sana, akamtunza mfalme, akamtumikia, walakini mfalme hakumjua. Ndipo Adonia mwana wa Hagiti akatakabari akasema, mimi nitakuwa mfalme. Akajiweka tayari magari na wapanda farasi na watu 50 wapige mbio mbele yake. Yaani tayari alishajiweka kwamba yeye ndio atakuwa mfalme, wakati mfalme yupo ni Daudi na hajaondoka kwenye kiti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tena baba yake hakumchukiza wakati wowote kwa kusema, mbona umefanya hivi? Kisha alikuwa mtu mzuri sana, naye alizaliwa baada ya Absalomu. Akashauriana na Yoabu mwana wa Seruya na Abiathari kuhani, nao wakamsaidia Adonia, wakamfuata. Akawa na wafuasi pale. Akawa na machawa wake pale. Bwana, unaweza kuwa mfalme? Ndio. Inafaa, kumbe inafaa, ndio. Hawajui kwamba what is going on. Hawajui Daudi aliweka agano gani na Mungu. Bwana Yesu toka enzi za ujana wake. Bwana Yesu asifiwe. And you will see that umuhimu wa kutembea na Mungu ukiwa kijana. Uzao wako hauwezi kuchanganywa hivi. Mali yako haiwezi kaibwa. Urithi wa watoto wako hautachukuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Watapanga vita, watapanga watakachopanga, lakini uzao wako utakuwa salama kama utakuwa pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ila Sadoki, mstari wa 8, ila Sadoki kuhani na Benaya mwana wa Yehoyada na Thamani na nabii na Shimei na Rei na mashujaa wa Daudi, hawa hawakuwa pamoja na Adonia. Kuna walikuwa kinyume naye. Waliona hii si sawa, inakuwaje anasema kwamba ni mfalme wakati Daudi yupo na hajatamka neno lolote. Bwana Yesu asifiwe. Adonia akachinja kondoo, akatoa kafara. Akachinja kondoo na ng'ombe na vinono karibu na jiwe la Zoheleti lililo karibu na chemchemi ya Rogeli. Kapiga ramli zake pale, kaeka kafara zake pale ili achukue nafasi. Akawaita ndugu zake wote, wana wa mfalme na watu wote wa Yuda, watumishi wa mfalme. Ila Sadoki kuhani na Benaya mwana wa Yehoyada na Nathan, nadhani hapo nimesharuka. Ila Nathan nabii na Benaya na mashujaa na Suleiman nduguya hakuwaita hao.
Kwa sababu ilikuwa jambo lake ni kwamba achukue nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Ili watoto wa Daudi wasifanyaje? Wasirithi. Bwana Yesu asifiwe. So what's happened? Haya basi, nikupe shauri tafadhali, upate kuiokoa roho yako na roho ya mwanao. Mstari wa ngapi huu? Wa 12. Mstari wa 15 anasema, enenda uingie ndani kwa mfalme Daudi ukamwambie, je, hukuniapia mimi mjakazi wako, e mfalme bwana wangu, kusema hakika yake Suleimani mwana wako atamiliki baada yangu na kuketi katika kiti changu cha enzi? Mbona basi anamiliki Adonia? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tazama, wakati ule utakapokuwa katika kusema na mfalme, mimi nami nitaingia nyuma yako na kuyahakikisha maneno yako. Basi Bathsheba akaingia ndani katika mfalme, ndani ya chumba chake, naye mfalme alikuwa mzee sana, na Abishagi Mshunami alikuwa akimtumikia mfalme. Bathsheba akainama akamsujudia mfalme ambaye ni Daudi. Naye mfalme akamuuliza, wataka nini? Yewe Daudi alikuwa ana story kinachoendelea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia, bwana wangu, uliniapia mimi mjakazi wako kwa Bwana Mungu wako, ya kwamba bila shaka, alimwapia kwa Bwana, bila shaka Suleimani mwanao atamiliki baada yangu, yeye ndiye atakayeketi katika kiti changu cha enzi. Na sasa angalia, Adonia anamiliki na wewe bwana wangu mfalme huna habari. Tena amechinja ng'ombe na vinono na kondoo tele na kuwaita wana wa mfalme wote, pia na Abiathari kuhani na Yoabu jemedari wa jeshi, ila Suleimani mtumishi wako huyu hakumuita mtoto wa Daudi. Unaona maadui walivyo. Unapoishi duniani usifikiri kwamba uko salama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama hujatembea na Mungu, kuna vitu utakafunuliwa na kizazi chako kinachinjiwa mbali, kinapotelea mbali. Nafasi za watoto wako zinachukuliwa, utajiri wa watoto wako unachukuliwa, hatima za watoto wako zinaondolewa, umebaki hapo, hakuna kitu, magofu matupu yamebaki. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 21 anasema, ama sivyo itakuwa bwana wangu mfalme atakapolala pamoja na baba zake, mimi na mwanangu Suleiman tutahesabiwa kuwa wahalifu. Na maana Daudi akiondoka tu, jamaa akawa amechukua kiti, ndiyo hatima za watoto wake zimefanyaje? Zimekata. Na tunaonaga kwenye maisha ya kawaida, nakuta baba na mama walitengeneza vitu vingi, utajiri, material, lakini hawakujenga misingi kwa Mungu. Wanapoondoka kila kitu kinasambaratika. Bwana Yesu asifiwe. Ila kama umeweka agano na Mungu na ukaamua kutembea na Mungu toka enzi za ujana wako, usisubiri unakuwa mzee unawekewa mpira wa mkojo ndio unamtafuta Mungu. Utakuwa umechelewa sana. Utakuwa umechelewa sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi mstari wa 22, basi tazama, alipokuwa katika kusema na mfalme, Nathan nabii aliingia. Wakamwambia mfalme, wakasema, tazama Nathan nabii. Naye alipoingia ndani mbele ya mfalme, sasa wakawa wanatoa zile taarifa, nini kilichotokea. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kitu gani ambacho Daudi alikisema? Ndicho ambacho na Mungu anataka akusikizishe ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndipo mfalme Daudi akajibu akasema, niitieni Bathsheba. Basi akaingia ndani kwa mfalme, akasimama mbele ya mfalme. Naye mfalme akaapa, mfalme Daudi akaapa akasema, Bwana aishivyo, aliyenikomboa roho yangu katika shida zote toka enzi za ujana wake, hakika yake nitafanya leo kama vile nilivyokuapia kwa Bwana Mungu wa Israeli, nikasema kwa yakini Suleimani Mwanao atamiliki baada yangu, naye ndiye atakayeketi katika kiti changu cha enzi badala yangu. Ndipo Bathsheba akainama kifudifudi, akamsujudia mfalme, akasema, bwana wangu mfalme Daudi na aishi milele. Unaona kitu ambacho baba yake na Suleiman alikitamka? Are you ready? Ukiwa mzee utakuwa na confidence ya kutamka vitu kama hivi? Maisha yako ya ujana yote hakuna profile yote ya Mungu, hakuna. Hakuna mahali ambapo una historia na Mungu, hakuna. Utakuwa na confidence kama alivyokuwa nayo Daudi? Ndiyo maana ya kusema kujenga utajiri wa vizazi. Haujengi utajiri wa vizazi ukiwa mzee, unajenga utajiri wa vizazi ukiwa kijana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Daudi alikuwa ni tajiri na watu walikuwa wanamwinda usiku na mchana. Pamoja kwamba ni mkongwe, tayari watu walishajifanyia sherehe na kufanya makafara yao, wanataka kuchukua kiti. Sasa unafikiri ilikuwa ni vita ya kawaida hivi? Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama hujakaa na Mungu vizuri, ambaye ni mfalme wa vita, ni mzee wa vita, yani Mungu anazijua vita. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vita hutaweza. Kuna mahali utafika. Kuna mahali kizazi chako hakitafika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali hutaona matunda ya watoto wako. Na katika tu hapa katikati, na katika hapa, na katikia hapo katikati hapo. Kila kitu kinasambaratika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Daudi akasema, Bwana aishivyo, Bwana aishivyo. Hili ndio neno ambalo unatakiwa uondoke nalo usiku wa leo na uishi nalo. Bwana aishivyo, aliyenikomboa roho yangu katika shida zote. Unasikia? Alijiapiza kwa Mungu. Hakujiapiza kwa kiti chake cha enzi, hakujiapiza kwa mali yake, hakujiapiza kwa sababu alikuwa na cheo. Alijiapiza kama Bwana aishivyo. Unajua Mungu anaishi. Kama Bwana aishivyo, kizazi changu hakitakuwa maskini. Haleluya. Kama Bwana aishivyo. Anaishi wapi? Anaishi ndani yako. Haleluya. Kama Mungu aishi ndani yako kama kijana, you can't do anything. Mpaka kwa watoto wako utawaambia nini watoto wako? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingi sana ukisoma kile kitabu cha Zaburi ambacho alikiandika Daudi, utagundua Daudi alikuwa anatembea na Mungu kwa kumaanisha. Alimfundisha Mungu. Suleiman anasema hapa, anasema kwamba Mungu wa baba yangu. Yaani tamani watoto wako waje kusema baba alikuwa anafanya hivi, mama alikuwa anafanya hivi, baba alitufundisha 1 2 3. Sasa usipojenga kizazi chako kwenye misingi ya Mungu, utaponyesha wapi kizazi chako? Utarithisha nini watoto wako? Mali na fedha ziko kwa Mungu. Fedha na dhahabu ni mali ya Mungu. Kama usipoweka maisha yako kwenye neno la Mungu, kwenye misingi ya Mungu, utapigwa asubuhi sana. Yaani maisha sio ya kwako tu. Yaani wewe hauishi wewe, unaishi vizazi vitatu vya huko vijavyo. Wewe kidogo tu kumekuwa asubuhi, kumekuwa jioni, umekuwa mama. Kumekuwa asubuhi, kumekuwa jioni, umekuwa bibi, umekuwa babu. Utawaambia nini watoto wako? Utawaambia nini wajukuu wako? Bwana Yesu asifiwe. Utamwambia nimekusomesha. Utaanza kutoa laana ambazo hazina maana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema kwenye kizazi changu, kwenye kizazi changu watazaliwa wafalme, watazaliwa matajiri, watazaliwa viongozi, watazaliwa wakurugenzi, watazaliwa wafanyabiashara wakubwa katika jina la Yesu.
Bwana aishivyo, kama Bwana aishivyo, kama Bwana aishivyo, watoto wangu, uzao wangu hautakuwa maskini ndani ya taifa langu, ndani ya taifa langu, ndani ya nchi yangu, ndani ya taifa langu. Kama Bwana aishivyo, kama Bwana aishivyo, kama Bwana aishivyo, uzao wangu, watoto wangu hawatakuwa mapooza ndani ya nchi, ndani ya taifa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alimwambia mtoto wake Suleiman kuwa mwanaume. Unajua maana hiyo sentence? Acha uoga. Sasa kama wewe kijana sasa hivi unauoga maisha, unaogopa kuwa tajiri, unaogopa kuattain vitu vikubwa, watoto wako watafika hapo? Never. Bwana Yesu asifiwe. Ondoa ile mindset ya udogo. Mindset yako iweke, yani jinsi Mungu anavyoona, jinsi Mungu anavyokutazama, ndivyo hivyo uende na hiyo movement ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usijiangalie katika hali ya udogo. Unavyojiona sasa hivi katika hali ya udogo, ndivyo unavyotengeneza kizazi kisichokuwa na nguvu ndani ya taifa. Sijui kama mnanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi ulivyo wewe, yani sichukulii mtu mwingine, jinsi ulivyo wewe, jiangalie na watoto wako miaka 20 ijayo. What will happen? Namna unavyoishi, namna unavyofikiria, namna unavyozungumza, namna unavyoyaona maisha, namna unavyochukulia maisha, namna unavyojichukulia wewe, kuanzia kula yako, vaa yako, ishi yako, marafiki zako, unajiona kwamba ni kitu kidogo sana hakifai kufanikiwa. Ndio hivyo hivyo unatengeneza mazingira hayo hayo mpaka kwa watoto wako. Nothing can change. Bwana Yesu asifiwe. Usipobadilika wewe, usiposimama wewe kwenye nafasi yako kama kijana, hakuna kitu ambacho utakuwa umekitengeneza kwenye kizazi chako. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wana plani ya kuolewa? Sasa unanyosha hivyo alafu azifu huna uhakika kabisa kwamba nitaolewa. Maana sasa hivi umeshapigwa picha ndoa, umeshapigwa biti. Ndoa ni kitu kigumu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wangapi wanataka kuolewa? Nyoosha, sema mimi nitaolewa na mtu sahihi. Sasa yani jinsi unaona mind yako ilivyo. Unaona kabisa mimi sitaolewa. Na nikiolewa lazima nikateseke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tumeaminishwa kwamba ndoa ni kuvumiliana. Unavumilia nini? Ndio wewe utajua mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi wanatamani kuoa? Yes, na mtaoa. Wengine wataoa mwaka huu, wengine wataoa mwakani. Bwana Yesu asifiwe. Na utaoa mtu sahihi. Hautaingizwa kwenye choo cha kike au choo cha kiume. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa piga picha unavyoenda kuolewa na hiyo mindset yako ndogo, akili yako ya chini, akili yako ya kimaskini. Yaani fikiria kabisa unaingia gharama, unaweka unatuitisha pale ni kamati ya maandalizi, akili yako ilivyo chini. Yaani Mungu akikutazama anaona kabisa unaenda kutesa watoto. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu akikutazama hivi, na ndio maana wakati mwingine Mungu anaweza akakusubirisha kwa sababu anakutengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Anakutengeneza uwe kitu cha maana. Usiende kuwa mzigo kwa watoto wako. Usiende kuleta matatizo kwa watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe uwe majibu. Yaani mtoto wako asiende kusema kwamba Role model wangu, yani akamtaja mtu mwingine akakupita hapo. Unajua inauma eh? We ni mama uko hapo, we ni baba uko hapo, afu mtoto anaulizwa shuleni, who is your role model? Anamtaja msanii fulani wa huko Marekani. Unajua it's very bad. Kitu kibaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa wewe unaingia kwenye ndoa na hiyo mindset yako ya kuwa mtu wa chini, maskini, siwezi, maisha hayawezekani, maisha ni kuanzia chini. My friend, nowadays maisha unaanzia kule. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe pige picha, unaenda kuanza maisha, unasema kwamba tunaanzia chini. Yaani tunaanzia chini. Lakini mtu ambaye unaenda kuanzia naye chini ana mind ya kimaskini. Yaani mawazo ya kimaskini. Sio mawazo makubwa, sio mawazo ya kufika mbali, sio mawazo ya kuongezeka. Afu tamani kwamba utaanzia naye chini kwamba mtafika juu. Kuna siku mtafika juu? Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unaweza kukuta ndoa inakuwa ina changamoto kwa sababu ya ufahamu. Mwenzio ana ufahamu gani juu ya maisha, juu ya vizazi, juu ya watoto, juu ya maisha mengine kabisa? Ana ufahamu gani kuhusiana na uchumi, kuhusiana na utajiri? Anaonaje kizazi chake? Anaonaje maisha miaka? Muulize, hata kama una mwenza, una huyo mchumba wako, muulize unajiona wapi 10 years to come. Muulize kabisa, unajiona wapi miaka 10, 20 ijayo? Ndio utajua una kitu cha maana au una sehemu ya kwenda kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mambo mengine unaenda unajichukulia mwenyewe, unaenda kujiwekea mzigo. Lazima uchunguze vitu vingine vya rohoni, na hivyo vitu vingine huwezi kuvifahamu mpaka umekuwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usikimbilie kitu ambacho kabla hujajua ni kitu gani ambacho kiko mbele. Mimi niko wapi? Nafanya nini? Naenda wapi? Uzao wangu utakuwaje? Kizazi changu kitakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Hauna time ya kuchezea. Hey, bado mimi ni kijana, mtu mwingine anajiona ni mtoto. Wewe sio mtoto. Mungu hakuoni kama mtoto. Anakuona kama jitu la maana. Ila wewe unajiona ni sisimizi fulani ambacho hakina nafasi ndani ya taifa. Bwana Yesu asifiwe. Ifike mahali unapokuwa mzee, kuna vitu vya maana unaviacha kwa watoto wako. Vitu vya maana. Daudi alimwachia mtoto wake kiti cha ufalme. Isifike mahali tu ukaishia kusomesha watoto international, akajua tu Kiingereza. Akishajua hicho Kiingereza, make sure mali ulizozitafuta toka ujanani, kila kitu kinaendelea. Vitu vya msingi vipo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Useme kwamba anajitafutia na mtoto wake akajitafutie, sijui ni nini. Hizo ni mindset za kimaskini sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo moja ya kitu kikubwa sana ambacho Mungu amekisisitiza na anataka ukifanyie kazi kama kijana ambaye upo kwenye taifa la Tanzania, ambaye upo kwenye ardhi na anga la Tanzania, ambapo upo kwenye nchi ya amani, ambapo unapata muda wa kuabudu kama hivi, muda wa kukesha kama hivi, muda wa kusoma neno la Mungu kabisa effectively. Mungu akasema kwamba kila kijana ajenge misingi yake kwenye neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kila kijana afanye nini? Ajenge misingi yake kwenye neno la Mungu. Usiwe mtu ambaye unaangalia tu social media. Kuwa ni mtu wa neno. Kila kijana. Vijana wapo duniani sana. Leo hiyo hakuna, ukitafuta wanaume hawapo. Wanaume wanataka kuwa wanawake.
10 years, 20 years, 50 years, 100 years to come, tutakuwa na kizazi gani? Kama hatutakuwa na kizazi ambacho kimejenga misingi yake kwenye neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu cha pili ambacho Mungu amesisitiza sana kwa vijana, kila kijana awekeze kwa Mungu. Kila kijana awekeze kwa Mungu. Nikisema kuwekeza unamaanisha nini? Amua kuyatoa maisha yako kwa Mungu. Amua kumpa Yesu Kristo maisha yako kwa kumaanisha. Hakuna, ngoja nikwambie kitu. Hakuna kitu chochote ambacho utaweza kukifanya kwa akili yako. Kuna mahali akili yako inakuwa limited, haiwezi kufanya kazi. Ndio maana watu wanakuwa na stress, watu wanakuwa na frustration. But once ukiwa unatembea na Mungu, itafika uzee wako unapata taarifa za kijingajinga kama hizo ambazo alikuwa anamletea Daudi, akazisikiliza. Alikuwa ni mzee mkongwe kabisa. Ingekuwa pale angeanguka, yani kwa akili yako ungeweza ukapata pressure stroke, ukapata hemorrhagic stroke pale, ukakata moto ukaondoka. Amechukua kiti, amechinja na kondoo, amechinja na mbuzi, kwa hiyo sio ameniingilia, sio ni nini pale, pressure imepanda, umeondoka na kiti kimechukuliwa na hujasema chochote. Lakini Daudi alikuwa na Mungu, akasema kama Bwana aishivyo, kama Bwana aishivyo. Hivi nyinyi mnaelewa hii kauli ya Daudi? Ni mzee mkongwe anaongea hivyo. Bwana Yesu asifiwe. So na wewe ungeongezea maneno pale chini, ana maana gani? Alafu mimi nilimuona kabisa anataka kuchukua nani. Kwa hiyo nenda kachukueni panga yani yeye alienda kwa maneno kwa Mungu, akimwamini kwamba Mungu anaweza kufanya 1 2 3 kama Bwana aishivyo. Ndio maana ya kutembea na Mungu toka ujana. Usisubiri kuna matukio fulani ya uzee, unatembea na mpira wa mkojo, unatembea sijui na kitu gani gani, ndio uanze kumtafuta Mungu. Hapana. Utakuwa umeshatesa na watoto wako. Watoto hawaelewi. Ushakutana na mzee unasema huyu mzee ni msumbufu sana huyu. Huyu mzee sijui ni nini. Usifike huko. Watoto wako.